Fika episode ya 3 ya Big Boss. Mimi nina mwanangu ana miaka 12 wa kike. Sasa hivi yuko Morogoro. Alinipigia simu akaniambia, "Baba, ushakuwa Freemason sasa." Nikamwambia, "Wapi? Si kwenye Big Boss. Kwa hiyo sisi tutakuwa." Kwa nini unaniambia hivyo? Si unatutoa kafara, umesema kuna wanao na watoa kafara. Wanao kwenye lile jumba, Bailam alisema tunashukuru Mgaya amebadilisha maamuzi ya chaguo, si ndio? Sasa hivi atamtoa kafara mwanae. Kwa mwanangu alivyoona akajua ni yeye. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo ni kwamba kwa upande wa kwenye familia watu wanastuka. Huyu nini tena anafanya? Au kweli? Yaani upande wa kwenye familia au kweli? Mama yangu mdogo ameniambia kabisa, ala ala hivyo unavyovifanya visije vikawa vya ukweli.
Siku moja tu hakikisha umegusa button nyekundu imeandikwa neno subscribe kwa mwanafamilia wa Gamba TV, na hakikisha umetufollow kwenye Instagram @GambaTV. Mbele yangu niko na Mgaya, ni mmoja ya wasanii ambao mimi nimeanza kuwatazama kwa muda kidogo, lakini nikasema leo nije nizungumze naye, kuna vingi nataka tuvifahamu. Toka Snake Boy hadi leo hii tunakuja kuzungumza tena tukiwa kwenye Big Boss, na tunataka tumfahamu Mgaya ni nani, safari yake ya sanaa ilianzia wapi mpaka hapa alipo, na maisha mengine binafsi nje ya sanaa. Bana blaza, vipi?
Safi, nipe habari.
Uko fresh?
Nashukuru.
Mbona kinyonge sana?
Ndio hali ilivyo bwana. Si unajua tena asubuhi mapema umekuja umenivamia.
Safari sio ndefu sana kufika huku mbali. Kwani umekuja kukaa umetulia sana mbali, kwa shida nini?
Huku bwana ni washikaji zangu wapo huku na wana majambo yao, na mara nyingi sana nikiwa niko idle so nakuja kutulia huku. Tunajadili mambo ya msingi nini na nawasaidia kuandika na vitu vingine. Basi ni kazi zinaendelea.
Mimi ni miongoni mwa watu nafahamu tu jina la Mgaya. Sifahamu Mgaya ni nani, jina lake halisi ni lipi? Mgaya ni sana, jina la sanaa ama jina lako halisi?
Mgaya ni jina langu, jina la ukoo. Jina langu halisi ni Mohamed Ramadhani Mgaya. Kwa nimeamua kutumia ile Mgaya. Yes.
Mgaya ni mtu wapi? Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Dar es Salaam. Ni hospitali ya Temeke hapo, na nimekulia Temeke, ni mtu wa Temeke tuseme mpaka hivi. Ya, lakini asili yangu ni Tabora. Wazazi walitoka Tabora wakaja kunipatia mimi Dar es Salaam hapa. So.
Hapo sawa, kwa sababu jina la Mgaya nikotaka ishangae sana, akasema kama msukuma fulani hivi. Au ndo Nyamwezi.
Mimi Mnyamwezi natokea Uyui hapo. Yes, yes.
Nataka nifahamu safari ya Mgaya sanaa. Mgaya alianza sanaa mwaka gani? Kwa sababu watu wameanza kukutambua kwenye Snake Boy kama sijakosea, kukupa nafasi. Mimi nataka tufahamu safari ya sanaa ya Mgaya.
Oh, kiukweli mimi sijaanza sanaa muda mrefu. Nimeanza sanaa nikiwa mkubwa kabisa. Nimeanza sanaa ni mwaka 2019. So, nimeanza sanaa mwaka 2019. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Omari Mbwela. Ya, ni washikaji na aliona anachokifanya vitu vyangu katika mizunguko yangu ya kawaida, lakini akahisi nina kipaji ndani yake. Akaniambia kuna kitu unacho, naomba nikisimamie. Kwa rafiki yangu nafikiri watoto wanamfahamu sana. Anaitwa Omari Ahmad Mbwela. Yeye ndo alianza kunielekeza mimi kwa mguu, yani unakanyaga hapa, unakanyaga hapa. Na ndio alianza kunikutanisha na watu wengi sana. Alianza kunikutanisha kwa huyo Clam mwenyewe pia mimi nisingejuana naye kama sio Omari Mbwela, kwa sababu yeye ndo alinifuata mpaka nyumbani kwangu. Bro, tuna project hii hapa kwa mshikaji, lakini pia nikikuangalia wewe na kwa namna nilivyokusimamia uko tayari kufanya, twende tukafanye hii kitu. Kwa hiyo alinipeleka na nikaanza kupambana. Ila tu nilivyoingia, niliingia nikiwa serious sana. Kwa niliingia mazima. Na ndio maana unayaona haya matokeo, lakini sina muda mrefu kwenye sanaa.
Mgaya, ulipoingia 2019 kwenye sanaa umesema, na nahisi tamthilia yako kubwa ilikuwa ni Snake Boy kama sijakosea.
Oh, tamthilia kubwa ni kweli ilikuwa Snake Boy. Japo nilishafanya lakini hazikuwa kubwa hivyo. Lakini sikuenda kama anda. Nilienda kama mtu anayefahamu kila kitu kwa sababu nilipitia kwenye misingi. Napokuambia Mbwela nakwambia ni mtu mwenye misingi. Yaani ukipitia kwenye mkono wake unakuwa na misingi kweli. Kwa hiyo nilishapitia kwenye misingi. Kwa hiyo nikaenda kwenye tamthilia kubwa kama Snake Boy, ndio ikawa safari yangu, yani ikawa ndo safari yangu ya mafanikio ya sanaa. Kwa Kwa mpaka sasa nafanya tamthilia nyingi, nafanya kazi na watu wengi, lakini chanzo ni pale. Yes.
Kwenye tamthilia tatu kubwa kwa mwaka 2025, nazungumzia Big Boss, Dunia na Pasua Kichwa. Nataka nijue nje ya hizi kazi tatu ambazo unazifanya si za kwako binafsi, pia naona kazi zako binafsi ambazo unafanya za sanaa.
Yes, nina kazi zangu. Yeah, nina channel yangu inaitwa Mgaya 07. Mule kuna kazi zangu nyingi nimefanya. Kuanzia huo mwaka ambao nilianza kujiunga na Snake Boy. Kwa sababu sikuwa producer hapo awali. Ila nilipokutana na Clam akaniambia, bro, mbona una nguvu ya kufanya? Una vifaa? Nikamwambia ninavyo. Unaweza kununua kamera? Nina uwezo huo. Akaniambia nunua. Kwa wakati tupo kwenye Snake Boy, Clam aliniruhusu yeye produce hapa kwangu. Ikiwa yeye anagharamia wasanii mwenyewe pale, kila kitu anagharamia yeye, lakini nikaproduce ndani ya kambi yake ili kukuza channel yangu. Kwa hiyo nilifanikiwa kukuza channel yangu nikiwa na yeye. Kwa alivyoniacha niendelee kupambana, basi nikawa nimeendelea kupambana na vitu vyangu. Kwa hata hapa unaponiona nafanya kazi zangu. Yeah.
Mgaya, umeshiriki Big Boss of course season 2. Ni kipi ambacho unajifunza kwenye Snake, unajifunza kwenye Big Boss season 2 ukiwa kama shabiki, so mwigizaji sasa?
Nikitoa kama karakta niliocheza au kama ni msanii, ni kama shabiki, manake najifunza kuona kwamba hii dunia haihitaji tamaa. Tunatakiwa tuzipende pesa lakini tusiziabudie. Kwa hiyo Big Boss ndipo inapotoa mafunzo hayo, kwa sababu kuna vitu vingi vinaendelea pale kwenye Big Boss, aidha vinaweza mtu vikamfurahisha, vinaweza mtu vikamhuzunisha, lakini kikubwa vinamuelimisha. Kwa sababu hii dunia hakuna tunachokitafuta zaidi ya pesa. Pesa ndio cha kwanza, japo tuliletwa kwa ajili ya kuabudu, tunaabudu, baada ya hapo tunaenda kujitafutia pesa. Kwa Big Boss inakuelekeza kwamba ipende, itafute pesa, ila usiiabudie. So umeona mule kuna watu wana utajiri, watu wana pesa, lakini kupata pesa kwa mazingira ya kwenye Big Boss, maana yake unatakiwa uiabudie. Na ukiiabudia pesa, maana yake utaachana na Mungu. So utaachana na Mungu. Kwa kitu ambacho kiko pale ni kuamini hivyo kwamba tunatakiwa tutafute lakini tusivuke mipaka. Sasa unaona Mgaya anafikia wakati anataka kutoa kafara mpaka mtoto wake. Nasema mtoto wake kwa sababu yeye aliamini kwamba huyu ni mwanangu wa kumzaa, akataka kumtoa kafara. Ila sijui ni sio kitu kizuri kilichofanyika na mwanamke kusaliti, lakini imekuwa ndio nusura ya mtoto sasa. So mtoto anatolewa kafara, kumbe Mgaya sio damu yake. Kwa mtoto akikua na akayajua hayo, hatokupenda kama baba. Si ndio? Hatokupenda kama baba. Atafurahia maovu aliyofanya mama kwa kusaliti ndoa. Sababu kuna wakati unatakiwa ushukuru tu waliofanya wazazi. Ndio maana tunaambiwa usiingilie vita ya wazazi, shukuru wanachokifanya wazazi. Hata kama ikiwa mama anakuambia baba yako ni mbaya, aliwahi kunibaka, ndio ukapatikana wewe. Cha kwanza wewe shukuru ule mbako. Usimlaumu baba, shukuru ule mbako, kwa sababu angefanya hekima na utaratibu, wewe usingepatikana, angekuwa mwema. Kwa ule mbako shukuru umepatikana wewe. Kwa hiyo wazazi tunayaacha. Kwa mtoto anaweza kayaacha wazazi, lakini bado atakuwa na chuki kwamba hata hivyo baba itaka kunitoa kafara, kwa sababu baba alikuwa anaiabudia pesa. Hivyo yani.
Mgaya, kwenye Big Boss umecheza ni mtu ambaye ulikuwa na mwanamke na pia wote mmejiunga kwenye chama kimoja, wote mnataka pesa. Nataka nijiulize, kwenye maisha ya nyinyi wasanii mmekuwa na hizi kasumba za kuhusishwa na imani za kichawi ili muweze kufanikiwa kwenye sanaa. Mgaya, hujawahi kukutana na vishawishi kama vya kusema yes, ili uwe na jina kubwa, ujulikane, kazi zako zifuatiliwe, twende sehemu fulani kidogo tukanyunyiza ili tupate jina kubwa na kazi zetu zifuatiliwe? Hujawahi kukutana na mtu anakushawishi hivyo?
Bado hakuna mtu amewahi kunishawishi kwamba twende sehemu fulani ili tunyunyuzize, lakini mimi huwa na tabia ya kuabudu. Sijui mwenyewe nimelelewa kwenye misingi ya dini, imani ya Kiislamu, kwa na tabia za kuabudu, na nikiabudu huwa namuomba Mungu kwenye mafanikio. Na nahisi ndio maana vitu vyangu vinaenda kwa haraka. Si umeona hata sanaa yangu nimeanza kwa muda mchache sana, kwa sababu naamini kwenye kuabudu. Lakini pia wakati mwingine huwa naenda makanisani.
Sio, unanielewa hapo? Kuna mchungaji fulani, sio kama itakuwa vyema kumtaja, lakini huwa anaenda kanisani kwake. Napata muda kwa sababu mimi mke wangu alikuwa Mkristo. Amekuwa Muislamu baada ya mimi kumuoa. Kwa hiyo kuna wakati hata nyumbani kwangu nyimbo za nini zinapigwa kwa sababu lazima akumbuke baadhi ya vitu. Hii kuna wakati tunahamasika kumuona mchungaji, mbona mchungaji kama ana kitu huyo, tunaenda tunamsikiliza, tunarudi. Kwa kwenye upande wa kimungu na nashiriki, lakini kwenye upande wa hiyo kunyunyuza sijashawishiwa. Lakini kwa umri wangu sio tu kushawishiwa, hata mwenyewe sijawahi kutamani, kwa sababu sio umri wangu tu wa kufikiria kwamba kwa nini nashawishiwa. Yeah.
Big Boss ni tamthilia ambayo ilikuwa ilifanyika season 1, ikaja season 2 na ilikaa muda karibu miaka miwili na miezi mitatu ndio imerudi tena. Mle ndani ukapewa uhusika wewe ucheze Freemason, ndio sema ni Freemason, sijui nini, imani zenu mnazoziamini za chama. Jamii ilikupokeaje kwanza kwa mara ya kwanza wanaanza kuona kazi zako sasa? Yesu umeigiza mtu ambaye ni unataka pesa. Familia yako, nataka nijue mapokezi ya familia yako kwanza ilikuweje? Yaani kuhusu mama, baba, wadogo zako.
E bwana, ilipofika episode ya 3 ya Big Boss, mimi nina mwanangu ana miaka 12 wa kike. Sasa hivi yuko Morogoro. Alinipigia simu akaniambia, baba, ushakuwa Freemason sasa. Akaniambia, wapi? Si kwenye Big Boss. Kwa hiyo sisi tutakuwa. Kwa nini unaniambia hivyo? Si unatutoa kafara, umesema kuna wanao na watoa kafara. Wanao kwenye lile jumba, Bailamu alisema tunashukuru Mgaya amebadilisha maamuzi ya chaguo, si ndio? Sasa hivi atamtoa kafara mwanae. Kwa mwanangu alivyoona akajua ni yeye. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo ni kwamba kwa upande wa kwenye familia watu wanastuka. Huyu nini tena anafanya? Au kweli? Yaani upande wa kwenye familia au kweli? Mama yangu mdogo ameniambia kabisa, ala ala hivyo unavyovifanya visije vikawa vya ukweli. Shaona? Nika mama ni actor tu. Sasa kuna namna wanaamini kwa sababu kuna series mbili zinaenda kwa wakati mmoja sasa. Naambia hii episode ya 4 ya Big Boss umeiona? Nimeiona mwanangu. Umeiona? Mm. Hebu angalia episode ya 6 ya Pasua Kichwa. Ananikuta mtu mwingine na watu wale wale. Naambia sasa huo ndio husika tunaocheza. Kwamba hadithi ya mwandishi aliyoiandika kwa peni, wewe unaitoa kwa mjongeo wa picha. Kwa ikitokea mwandishi ataniambia cheza umelewa, utaniona mwanao mlevi. Usije ukaja nyumbani ukasema ficheni chupa, ficheni chupa, anaweza kana yani utaniona mwanao mlevi ikitokea mwandishi ameandika hivyo. Kwa kuna namna na wao wanaichukua sasa taratibu. Oh. Sawa, wananielewa taratibu. Yes.
Mwana ulitumia nafasi gani kukaa kumuelewesha ili akaamini kabisa?
Niliongea naye nikamwambia tunaigiza. Kwa sababu ni mtoto ambaye anaamini ninachokifanya. Kwanza, mara nyingi sana baba, na mimi nataka kuigiza. Kwa kitu kuigiza anajua, ila kutokana na umri nafikiri. Kwa hiyo nilimwambia mwanangu tunaigiza, sio kweli, we utakuwa. Sawa, kwa sababu mimi anaomba mara kwa mara. Mara kwa mara. Na mimi akiwa likizo nini, lakini sasa simpi muda kutoka miaka 10, unajua wakifunga shule wanatakiwa yani bado wasisahau. Shana kwa mwanangu bado utafanya, bado utafanya. Na mimi najipa moyo atafanya kwa sababu mimi sikuanza nikiwa hata na umri wake. Japo yeye anapenda, kwa atafanya. Kwa hiyo nilimwambia tunaigiza. Nilibaki tu kumwambia neno tunaigiza, sio kweli. Na mara nyingi sana ni mtu ambaye anaamini shujaa wake mimi. Yaani yeye shujaa wake mimi. Kwa anaamini sana kwenye mimi. Ambaye sawa baba, ila tu mwanzo ilimtia hofu. Na ndio maana aliuliza.
Tamthilia ambayo ilikuwa ni kubwa na ilikuwa na wasanii wengi sana, na mimi nilikuwa ni Snake Boy. Wote walikuwa kama walikuwa na gang la watu wengi. Nikitoka kwenye Snake Boy nikija kukutazama kwenye tamthilia Big Boss, naamini kuna watu wawili tu ndio mliobaki. Ukiwepo wewe na Imani na Kim, ndio wasanii ambao mpo mliotoka kwenye Snake Boy hadi leo.
Tuambie kuna kipi kimefanya wasanii wengine wote sionekane kabisa, wakiwemo wakina Mwakatobe, wakina nani, wote wamesimama na kazi zao. Ni kwa nini imebakia nyinyi wawili, wengine wako wapi?
Oh. Da. Gamba hapo unanipigisha shoti hapa.
Kwa nataka kujua, watu wamejiuliza, nimekutana na comment wanasema Snake Boy ilikuwa na wasanii wengi, Skitu wakapunguzwa, wakaja hapa tena sasa hivi Pasua Kichwa kuna timu nyingine tena. Inakuwaje mbona wasanii wanatoka sana kwa Clam? Au mnafanya kazi kwa mkataba? Wewe kwanza nianze hapo. Wewe ni msanii wa Clam ama sio msanii wa Clam?
Mimi nafanya kazi kwa makubaliano na Clam. Ya, kama kuna kazi ananiona, kwa ananicheki, ndugu yangu hichi tunaweza tukakifanya, tunaweza tukakifanya. Kwa tunakaa, tunakubaliana 1 2 3. Kwa sababu Clam ni mtu ambaye ana tabia ya kuongea neno moja. Yaani kama kuna kitu mlikubaliana juzi, leo usirudi. Ukaanza oh. Yaani siku ambayo tunaweza tukakaa tukaongea, bora mwambie leo hatuwezi tukakaa tukaongea, ya. Ila ukiwa sawa mwambie tuongee. Kwa hiyo mtakachokiongea yeye huwa anakifuata hivyo hivyo mlivyokubaliana. Kwa hiyo huwa mara nyingi sana unajua nimecheza Snake Boy, baada ya Snake Boy kuisha pale tulikuwa watu 57. Tulikuwa watu 57. Competition kubwa iliyokuwa pale ilikuwa kwenye kupata nafasi. Kwanza kazi ilikuwa kubwa kubwa sana, na watu walikuwa wengi, na sio tu wingi wa watu, watu wenye uwezo. Kwa competition ilikuwa kwenye kupata nafasi ya kucheza. Hivi Gamba, unaweza kuamini kama kwenye Snake Boy majina mengi yalikuwepo?
Majina alikuwepo.
Majina mengi. Huyu anacheza dunia. Shamba kule tulikuwa naye. Na alikaa miezi isiyopungua 5. Uliwahi kumuona? Basi hiyo ndo Snake Boy. Basi kuna watu wengi sana walikuwepo pale na hawakupata nafasi kwa sababu competition. Wanajua hao watu, ila muda wa kuonyesha uwezo wako unaojua watu wamejaa. Ushaona? Sababu kitu ambacho ukijui, kuwepo kwa Clamvevo, ingekuwa sisi ni wasanii wa kuimba, manake pale ni WCB. Pale ni WCB. Watu wote waliofanya pale, unaona kina Kipala, kina Abi, kina nani, yani wote wametokea pale. Yani ukiwa pale, sijui Mbwela nani, ukiwa pale utafanya vizuri na utapata mafanikio. Ila sasa pale hakuna sababu ya, hakuna ulazima wa wewe kujua. Kujua sana, hakuna ulazima huo. Kwanza shukuru Mungu unajua, ombea bahati, kuwa na nidhamu. Clamvevo ni mtu anayeweza kuthubutu, kwa sababu kuna watu wanajua wamepita pale alafu hawapo. Kuwa na nidhamu tu. Ndio hicho unachosema kwamba mlikuwa wengi, upo wewe na Kim. Nidhamu tu. Nidhamu tu bro, bado kuna watu wanajua wamepita, kuna watu wanajua. Bado kuna, unajua kuna watu wanajua. Hata Clam ukimwambia kutajia watu wanaojua, watu wanaojua. Kuna watu wanaweza kutajia hata watano afu mimi nikawa sijawepo bado. Kwa ambao walikuwepo kwenye Snake Boy. Anaweza kutajia hata watano afu mimi nikawa sijawepo bado. Omba kujua, Mungu akupe bahati, ila wewe mwenyewe ishi na nidhamu. Basi utadumu na mtu yoyote. Mtu yoyote yani. Inawezekana inaisha Big Boss ukaniona kwenye nyingine na nyingine, kwa sababu ilivyoisha Snake Boy nilicheza kwenye Magic Ring Pete. Nilicheza kama mzimu ule, Vevo na njaa, si ndio eh? Nikacheza kwenye Love My Teacher. Yani kila kilichokuja mbele yake alikuwa ananiona. Ni kila anachoandika alikuwa ananiona. Kwa alikuwa anaona kuna kitu ndani ya huyo. Ushaona? Mpaka hii Big Boss. So japo Big Boss kabla haijaanza aliniambia atafanya Big Boss, tuko kwenye kitu. Mimi nilimwambia naomba kuwepo. Mimi nilimwambia naomba kuwepo. Akanambia mimi mwenyewe nilivyokuangalia mbona nilishakuchora. Ushaona? Nikamwambia oh, basi naandaa mavazi. Tuliongea hivyo tu. Nikamwambia Big Boss nairudia, nikamwambia naomba kuwepo. Akaniambia nishakuchora usijali ndugu yangu. Nikamwambia basi naandaa. Wakati huo na shoot Skitu. Maana aliniita kwenye Skitu.
Njoo ndugu yangu, nikaenda. Kwa na hapo nilipoona Big Boss inaandaliwa nikamwambia nipo hiyo. No, kwa tunaongea hivyo, lakini siharibu kazi yake. Najitahidi na mpaka vitu vingine naweka pembeni kidogo, nafanya kazi yake, nikimaliza nakuja nafanya vitu vyangu. Kwa hiyo nafikiri producer yoyote kwenye hilo mtaheshimiana. Yoyote, hata mimi hapa niko na mshikaji wangu hapa, lakini siku ikiwa ana shoot afu nikiona msanii anazingua, hata mimi na mind. Yeah.